Na taarifa kutoka Kisumu zinaarifu kwamba kamati maalum ya bunge imepanga kumwita waziri wa mazingira Keriako Tobiko ili kufafanua kuhusu ununuzi wa mashine ya kufyeka magugumaji katika ziwa Victoria ambayo haifanyi kazi licha ya kununuliwa kwa shilingi milioni 70. Mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Gideon Ochanda amesema mashine hiyo tangu iliponunuliwa mwaka 2016 haijawahi kufanya kazi.
Part of what they have been trying to struggle with was the issue of harvesting hyacinth so that they could mechanically remove hyacinth from the lake. There is an equipment that is next to us here that has not worked. The equipment has costed us, and I want to say us, because the money is partly a grant and partly loan from World Bank that has been used under LAVEMP 2 to purchase. There are many other things that they were doing, but this one was purchased under that program, costing around 70 to 80 million Kenya shillings.